Ulikuwa unakabiliwa na makabiliano kati ya polisi na vijana wanaodaiwa kupokea mafunzo ya itikadi kali pamoja na utumizi wa mihadarati ilikuwa ikishuhudiwa kila siku, lakini sasa taswira ya mtaa huo imebadilika na kuwa kielelezo cha usalama kufuatia mikakati iliyowekwa na wenyeji kwa ushirikiano na maofisa wa polisi pamoja na viongozi wa kidini.
Miaka ya nyuma hii ndio ilikuwa taswira kila kukicha mtaani Majengo, kaunti ya Mombasa. Makabiliano kati ya vijana na maafisa wa polisi wakati mwingi yakishuhudiwa. Maafisa wa polisi wanapowatawanya vijana waliodaiwa kuwa ndani ya msikiti wa Masjid Musa, vijana hao wakipokea mafunzo ambayo vitengo vya usalama viliamini yanahusu itikadi kali na hata kusaidia baadhi ya vijana kujiunga na makundi ya Al-Qaeda na Al-Shabaab.
Faida kwetu hawajui. Na tutamalizana na nyinyi.
Mwaka 2012, Sheikh Abu Drogo aliyekuwa akiongoza msikiti huu aliuawa kwa njia tatanishi katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi. Pindi tu taarifa hizi zilipofika Majengo, vurugu zilizuka mtaani, vijana wakikabiliana na polisi. Makabiliano ambayo yalisababisha kifo cha mtu mmoja, wengine kadhaa kujeruhiwa na mali kuharibiwa. Miaka miwili baadaye, Majengo bado ilikuwa haiingiliki, hakuna aliyetaka kuishi hapa. Ni wakati huo ambapo Sheikh aliyekuwa akiongoza msikiti Abubakar Sharif au Makaburi alivyojulikana aliuawa na watu wasiojulikana. Vurugu zikaendelea kushuhudiwa kwa muda kufuatia kifo chake. Miaka 10 baadaye, purukushani iliyokuwepo hapa imetulia na sasa kuna amani na utulivu, wenyeji wakitangamana usiku na mchana bila ya wasiwasi. Sheikh Abu Qatada aliyechukua hatamu za uongozi baada ya Makaburi na Abu Drogo anasema safari ya kufika hapa haijakuwa rahisi.
Amani katika eneo hili lilikuwa ni jambo la ndoto ya mchana kutokana na maadili kupotea kwenye mujtamaa na pia baadhi za imani fulani zilizokuwepo.
Hatukuwa tunaweza kupita kwa njia kwa sababu barabara ilikuwa imefungwa.
Kufanya kazi ilikuwa ni shida.
Ilikuwa ni vigumu sana kuweza hata kufanya interview kama hii.
Serikali, mashirika ya kijamii pamoja na wenyeji wanasema kwa kipindi kirefu wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja na matunda yake yameanza kujitokeza.
Tumetumia sana member za msikiti siku za Ijumaa na baada ya swala za mchana, swala mbalimbali kuzidi kuzungumzia jambo kama hili, mbali na kutumia idhaa za redio ambazo kwamba tuko nazo katika mji wetu huu wa Mombasa.
It was not very easy because there was this element of suspicion between the community and the police. Hence, the community were not really willing to engage the police and provide some information.
Kulingana na kamishna wa kaunti ya Mombasa John Otieno, ililazimu vitengo vya usalama kuweka mikakati ya kuhakikisha kuna mawasiliano kati ya wenyeji, kwani miaka ya nyuma polisi walikuwa ni kama adui wao.
This relationship has come about because of the roles of the community policing, the Nyumba Kumi and the Ngaos engagement. And when we hold those kind of barazas, we go together with the police officers.
Ipelekea hata usalama wetu kuwa katika hatari, lakini haikuwa ni sababu ya kutozungumza, kwa sababu hata sisi tuliamini hili jambo ni jambo la kiitikadi, hili jambo ni jambo la kidini, lazima tulisafishe kwa mafunzo sahihi.
Tuliona link zao vile zilikatwa moja kwa moja, watu walichukuliwa, watu waliuliwa. Wakati hiyo kuchukuliwa, kuuliwa, hiyo link iliisha kabisa, mpaka hiyo biashara iliisha. Mpaka saa hii tunafanya kazi vizuri.
Sheikh Abu Qatada aliyefanya kazi chini ya Sheikh Abu Drogo na Makaburi ananieleza mbeleni hakuna aliyeamini kuwa nia yake ilikuwa ni kubadili taswira ya Masjid Musa.
Nakumbuka wakati huo sote tulikuwa tukitoa darasa katika msikiti. Japo alikuwa na siku yake na mimi na siku yangu, ile ilikuja wakati basi wakabakia ni wao tu.
Hivi sasa tunaona amani imeweza kurudi, watu wanaweza kutulia, unaweza ingia msikitini ukaswali bila wasiwasi wowote, na hii ni tofauti kubwa ambayo sasa wakazi wa Majengo wanajivunia.
Siku ya Friday
Walileta mzungumzaji ambaye alizungumzia kuhusu vijana na wazee pia, namna gani kuwapa mwelekeo vijana wasitumike vibaya, wasijihusishe na drugs.
We have also enhanced heavy police presence in Majengo, having realized that it is a volatile area.
Vichochoro kama hivi kwa sasa unaweza kutembea raha mustarehe na kuweza kuendesha biashara zako, lakini miaka 8 iliyopita hapa ilikuwa ndio ngome ya marisasi pamoja na baadhi ya vijana kuweza kusemekana kujiunga na makundi kama vile Al-Shabaab. Francis Mtalaki, Ringa.